Online TV.
Mtoto huyu akiongeza userious kidogo huyu pia anaweza kucheza shirikisho msimu ujao.
Event imefana?
100%. Yetu imefanikiwa mbili. Moja ni quality ya mchezo wenyewe. Mmeenjoy boli, hamjaenjoy boli?
Ah, hakika tumeenjoy.
Mmeenjoy boli. Maana yake tumeleta timu kweli. Kaizer Chiefs ni moja ya timu kubwa na tumecheza mechi kubwa. Tumefanya rotation, kikosi cha kwanza kimecheza kipindi cha kwanza, kikosi kingine kimekuja kipindi cha pili na watu wameenjoy boli. Competition imekuwepo. Haikuwa tu tamasha ikawa mechi ya mchongo. Imekuwa tamasha na imekuwa mechi kweli na watu wameenjoy, ambao viingilio vyao wamepata burudani kubwa. Namba mbili, tamasha linafana vipi kwa burudani ya mziki ambayo inatolewa? Nichukue fursa hii kuwapongeza wasanii wote wa singeli, wa dansi, wa bongo ambao leo wamekuja Benjamin Mkapa kutoa burudani kuhakikisha mashabiki wote walikuwa wanafuatilia tamasha hili hapa Benjamin Mkapa, lakini pia majumbani wamepata kile ambacho walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo sisi kama management, tamasha la mwaka huu limeenda kweli kweli.
Kwa nikija hapa nakuta unakula popcorn, unakula hivi, unakula hivi, ulikuwa msemaji ama afisa habari mwenye furaha sana. Naona kuna wachezaji wapya wametambulika hapa pia. Watu wamemsifia kweli kweli. Kama afisa habari, tupe kidogo kile ambacho mlikuwa mkikiona toka mwanzo mpaka mkamsajili, licha ya watu wengi kutofahamu undani wake, leo ndio wameufahamu.
Sisi kwanza tuliwaambia hatujasajili wachezaji wenye makubwa, tumesajili wachezaji wenye viwango vikubwa. Lazima mtofautishe. Hatukwenda sokoni kutafuta majina makubwa, tulikwenda sokoni kutafuta wachezaji wenye vipaji vikubwa. Na leo mmeona mfano, mmemuona Maxi, mmemuona Skudu, mmemuona Yao, mmemuona Jonas Mkude. Ni quality ambayo tulikuwa tunatafuta kwenye timu yetu. Lakini haitoshi, mmemuona Gift Fred, mmemuona pale Gift Ugwadu kazi yake. Hii ndiyo kitu ambacho tuliwaambia sisi hatutaki kushindana na propaganda za mpira wa Tanzania, kwa sababu tunajua mwisho wa hizi propaganda za usajili ni mwezi mmoja tu. Baada ya hapa kuna msimu mzima wa kwenda kupambana. Kwa hiyo sisi tuzibe masikio yetu, tu focus kuangalia nini tunakihitaji kwa msimu ujao. Tunahitaji quality players. Tumekwenda kwenye timu, tumechagua wachezaji bora kwenye hizo timu, na leo kwa uchache Watanzania wameanza kuona nini Yanga tulimaanisha. Hii ni timu ambayo kwanza haijatrain pamoja kwa maana kwa muda mrefu, haina hata wiki pamoja. Tumetangaza camp kwa player ku arrive tarehe 10, lakini tarehe 10 ikawa sio ya kupima afya, 11 pia, tarehe 12 baadhi ya players ndio wakaanza training, tarehe 15 nafikiri ndio kidogo watu wakaanza kuona picha za wachezaji wengi wengi, na juzi kuja kwenye wiki ya wananchi ndio squad imekamilika pale Avic Town. Kwa maana yake kilichotokea leo ni 2% ya kile ambacho Gamondi anakwenda kukiandaa kwa msimu unaofuatia.
Ali, licha ya ubora wa kile ambacho amekionyesha siku ya leo, watu walitamani kumuona Fiston Mayele, Juma Shabani na Kibangala. Afisa habari, una nafasi ya kuzungumzia hili?
Kwanza nichukue fursa hii kuwaambia ndugu zangu waandishi wa habari, katika vitu Fiston Kalala Mayele amefanya vya maana kabisa ni kuacha nywele zake kwa Crispin Ngushi. Sasa hivi Ngushi haitwi Crispin Ngushi, anaitwa Fiston Ngushi. Eh bwana, tangia Ngushi ameachia dread zile kama Mayele, kila kitu kimebadilika. Sasa hivi anajiamini, anakwenda anapiga visigino kidogo, anaingia kwenye box, ana attempt kufunga.
Mambo ni Mayele mtu.
Kaizer wana kipa, hawa jamaa wana makipa wazuri kweli kweli. La sivyo angechukua tatu, angechukua nne. Maana yake sasa wachezaji ambao last season walikuwa hawapati nafasi mara kwa mara, pia na wao wanafuatilia, wameona Yanga imesajili wachezaji wazuri, lazima wapandishe standard zao, lazima wakubali kupambana kwenye uwanja wa mazoezi ili wakipewa nafasi watu waweze kuwa. Leo umeona ametoka Mkude ameingia Mauya, Hussein na Hasani, yani hapa hamna nafuu, kila mtu anajua. Ametoka Mkude yule midfielder wa Kaizer akaona aliingia kikosi cha pili. Kaja kichwa kichwa akachukua dali katulia, akamwambia ni gifted player ameingia sasa. Ametulia. Maana yake sisi tumeweka kikosi ambacho kitakwenda kucompete. Sasa kuhusu Fiston Kalala Mayele, kuhusu Juma Shaban, kuhusu Yannick Bangala, taarifa yake tutaitoa rasmi kama ambavyo tunatoa taarifa nyingine.
Yani
Kwa leo tuzungumzieni tamasha. Tuzungumzieni kitu ambacho mmekiona kwa macho yenu. Tuzungumzieni quality ya players ambao tumewaletea.
tuje hapa kwa Kaizer. Watu wengi hawakuamini kama Kaizer.
Kama samahani, kukosekana kwa hao kumezua maswali sasa, wanaumwa au
Nimekwambia taarifa zao tutazitoa rasmi kupitia vyanzo vyetu vya habari. Tutawaambia Mayele imekuwaje, Juma imekuwaje, Bangala imekuwaje na Dumbia pia imekuwaje. Maana yake amuulizi kama sio mtu wa Yanga, na Dumbia pia imekuwaje.
Leo tuzungumzieni tamasha.
Beki ya Chani.
Yaani maana tamasha hili maswali yameisha mpaka watu ambao hawakuwepo.
Mnapochelewa kuzungumzia.
Max Skudu Makudubela.
Max Nzengeli.
Max Nzengeli.
Max Nzengeli katika vitu injinia ameudanganya umma ni kwa Max. Alituambia Max anatoka Kongo, lakini kiuhalisia Max anatoka Argentina. Quality yake sio ya Kongo. Yule mtu ni wa Argentina kabisa.
Watu wanamuita Mbappe huko.
Leo hapa nikiwauliza waandishi na wachambuzi takwenda kuwauliza baadaye. Atokee mtu atuambie Max alikuwa namba ngapi leo kipindi cha kwanza, tutampa sisi laki milioni 1. Atuambie tu Max alikuwa namba 10.
Kiungo mshambuliaji.
Mbona hakuja kwa Metata kuchukua mpira?
Mifumo.
Ukumuona? Sasa mifumo unamzungumza Gamondi sasa.
Mifumo.
Yaani Gamondi maana yake anataka watu wasielewe. Ndio maana Max kuna muda anakuwa namba 7, namba 6, beki namba 2. Shekhe, yule mtu sio Mkongo. Max ni Mwargentina typically. Pale engineer asidanganye.
Combination yake na Jonas pale ndani, namna ambavyo wamecheza katika mchezo wa leo.
Sisi tuna squad kubwa kaka. Leo umeona pale ameanza Mudathi, ameanza Jonas Mkude, na huyu Mkude kule alipotoka alikuwa anaitwa Nungunungu. Sisi hatuwezi kuwa na mchezaji ambaye ana AKA ya mnyama.
Ndio.
Tumemwambia Mkude huwezi kutumia jina la Nungunungu kwenye timu yetu. Marufuku.
Kwa mmelitoa hilo jina na mmelifuta.
Tumelitoa jina.